Hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na Simba Sports, lakini pia wameshatambulishwa na Simba Sports mpaka sasa. Hapa tunakwenda kuangalia wasifu wao, ubora wao na namna ambavyo wanakwenda kuisaidia Simba Sports kuelekea msimu wa 2025 2026. Mchezaji wa kwanza huyu ni Rushine De Reuck, yeye ni raia wa Afrika ya Kusini, ana umri wa miaka 29, mzaliwa 1996, lakini pia anacheza nafasi kadhaa uwanjani, akicheza kama beki wa kati, akicheza kama beki wa kulia, lakini pia kama kiungo cha ukabaji. Mchezaji huyu amepita vilabu mbalimbali, amepita klabu ya Milano United pale Afrika ya Kusini, lakini pia amepita Maritzburg United, bila kusahau profile kubwa, amecheza ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns pale pale Afrika ya Kusini. De Reuck unaambiwa ni kitasa kipya acha Simba. Jamaa yupo aggressive sana, muda wote ananusa hatari na kufika kwenye matukio ili kufanya interception, tackling na clearance. Yani huyu jamaa ana pua ya kunusa hatari na ana uwezo wa kupiga tackling, lakini pia interception, bila kusahau kuondosha mipira ya hatari katika eneo lake. Lakini pia Rushine De Reuck ni dominant kwenye mipira ya juu na chini, yani anatawala mipira yote, iwe mipira ya juu iwe mipira ya chini, yeye anatawala na kuinasa. Mwisho wa siku anakuwa anabaki na lango lake kuwa salama. Ataendelea kusaidiana na Pimpin Kamara, anakwenda kuchukua nafasi ya Che Fondoh Malone moja kwa moja aliyejiunga na kikosi cha USM Alger. Jamaa akiwa kwenye siku zake ni ngumu kwa mshambuliaji kukabiliana naye. Lakini pia kwa yote ukimtazama akiwa na mali mguuni utaenjoy. Jamaa ni ball playing defender, yani wale mabeki ambao wana uwezo mzuri wa kuchezea mipira. Wana Simba hapo amepata beki jamaa ana uzoefu mkubwa, pia ana uwezo wa kucheza maeneo yote ya nyuma. Lakini pia mchezaji mwingine huyu mchezaji raia wa Tanzania, huyu ni Charles Semfuko. Naambiwa Simba wamekamilisha usajili wa kiungo kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union, raia wa Tanzania Charles Semfuko mwenye umri wa miaka 21 kwa mkataba wa miaka 2. Kila kitu kimekamilika. Hussein Charles Semfuko ni mali ya Simba. Karibu nyamani Charles Semfuko akicheza eneo la kiungo anakwenda kuchukua nafasi moja kwa moja ya kina Fabrice Luamba Ngoma. Na mchezaji mwingine ambaye ameshasajiliwa na kutangazwa ndani ya kikosi cha Simba Sports, huyu ni Bajabir kutoka ndani ya kikosi cha polisi ya pale nchini Kenya. Unaambiwa Mohamed Bajabir uzao wa familia ya mpira, yani ametokea katika familia ya mpira na babake aliyewahi kucheza Kenya Premier League, yani ligi kuu pale nchini Kenya na timu inaitwa Black Panther, mzee Omar Ali Bajabir. Mohamed alizaliwa Mombasa kisha wakaenda Saudi Arabia, huko ndipo alipoanza kucheza soka akiwa chini ya miaka 9. Baada ya muda akarudi nchini Nairobi. Na kuhusu uwezo wake uwanjani kwa ufupi, ni aina ya viungo wenye uwezo mkubwa wa kucheza mali mguuni, first touch zake ni level zina, sio mchezaji wa kugusana gusana, hasa anapokuwa na mpira. Kama unapenda Vingereza vingi uwanjani, basi utamfurahia kumtazama. Mbali na pass accuracy, ana uwezo mkubwa wa kupasia nyavuni. Ni academy material kama nilivyosema, klabu yake ya kwanza ni City Stars ambao walimtoa kwenye academy moja huko nchini Nairobi ikiwa inatambulika kwa jina ya Staff Academy akiwa na umri wa miaka 18 tu, akapewa trial ya mwezi mmoja akatoboa, ndio ukawa mwanzo wake wa safari kama mchezaji professional. Akiwa hapo City Star aliwahi pia kwenda Denmark kufanya trial, lakini alikwama kwa sababu ya utimamu wa mwili. Ikumbukwe ndio alikuwa anatoka academy akiwa na umri wa miaka 18 tu. Sisi waumini wa project tunasema Bajabir ndio aina ya wachezaji waliopita kwenye makuzi ya mpira, na pia tunasubiri kuona atawapa nini Simba Sports kuelekea msimu wa 2025 2026. Akiwa na umri wa miaka 22 tu anajiunga na Simba Sports akitokea nchini Kenya. Lakini pia mchezaji mwingine huyo ni Jonathan Sowah. Jonathan Sowah yeye ni mzaliwa wa Januari 1, 1999, ana umri wa miaka 26 na raia wa Ghana akicheza nafasi ya ushambuliaji wa mwisho. Stori yake inafurahisha kidogo kwa sababu kutambulishwa kwake ndani ya kikosi cha Simba kumeweza kuumiza, kumeweza kuwatesa kihisia watani wa Simba Sports. Hapa tunazungumzia Young African kwa sababu katika intro, katika video ya utambulisho wake alionyesha kuna picha amechana na picha hiyo inaonyesha dhahiri shail ni Hersi Said, yani inafanana na Engineer Hersi wa kikosi cha Yanga. Na siku za nyuma kidogo alionekana Hersi na Sowah wakizungumza vizuri sana, watu wakaamini kwamba anakwenda kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini imeshindikana. Jonathan Sowah anajiunga na Simba Sports. Kwa hiyo usajili wake umekuwa na story kidogo, amecheza Medeama, amecheza Al Nassr, lakini pia Singida Black Stars na sasa ni mnyama mwekundu wa Msimbazi Simba. Kutokana na namna ambavyo Simba wamemaliza ligi msimu uliopita, naambiwa moto akiendelea nao ule ule Jonathan Sowah.